Agikuyu wameidhinisha na kubariki mkutano wa Ijumaa wa Limuru 3 katika kikao kinachofanyika kwenye makao makuu ya kaunti ya Kiambu. Wazee hao walisifia pakubwa kikao hicho kwa kile wanasema kuwa kitaunganisha jamii ya Mlima Kenya baada ya mgawanyiko uliotokea baina ya viongozi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Waandalizi wa mkutano huo, akiwemo Martha Karua, wamemwonya mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kutosambaratisha mkutano wenyewe.
Huku ikisubiriwa iwapo naibu rais Rigathi Gachagua na viongozi wa UDA kutoka Mlima Kenya watahudhuria kikao cha Limuru 3. Baraza la wazee wa jamii ya Agikuyu waliofanya kikao na waandalizi wa mkutano, Martha Karua na Jeremiah Kioni, waliidhinisha mkutano huo na kuupatia baraka zao, wakisema utasaidia kuunganisha eneo la Mlima Kenya baada ya migawanyiko iliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Na tunawauliza wale wakuu wengine, wakubwa wengine, viongozi wa kisiasa na viongozi wa aina yeyote waungane na hawa ambao wamekuja na wameanza hii mjadala ya Limuru 3.
Mkutano huo unaotarajiwa kuleta pamoja vyama 31 vya kisiasa umechochewa na sera ya ushuru wa juu wa serikali ya Kenya Kwanza ambao umeathiri eneo hilo la Mlima Kenya ambacho kitovu chake ni biashara.
All the measures that have been taken to initiate new taxes is a way of finishing our ability to survive in business.
Viongozi hao sasa wamepuzilia mbali madai kuwa mkutano huo ni wa Kioni na Karua.
Hii sio kitu ya watu fulani, ni kitu ya watu wote ambao wamekasirishwa na uongozi ambao uko sahihi.
One man, one vote, one shilling. Neguo.
Licha ya naibu rais Rigathi Gachagua kufufua kauli ya mfumo wa mtu mmoja, kura moja na shilingi moja, kauli ambayo imeungwa mkono na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, viongozi wa UDA wamejitenga na kikao hicho, huku mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akionywa kutovuruga mkutano huo.
Waheshimiwa wengine kama Ichung'wah akisema ati atavuruga mkutano wa Limuru. Mkutano wa Limuru ni wa watu wote wa Mount Kenya, adhubutu.
Kando na tofauti za kisiasa na vitisho kabla ya mkutano wa Ijumaa wiki hii, viongozi kutoka Mlima Kenya wanakabiliwa na kilio kutoka kwa wakaazi ambao wanasema wameumizwa na ushuru wa serikali ya Kenya Kwanza. Apple Kamau, TV47.